Wakati maswali yanazidi kuwa mengi kwamba ni wapi duka la Paula linahamia sasa hivi, ama ndio basi tena biashara kwishnei. Maswali yamekuwa mengi sana. And of course pia Hot Chamber tunaendelea kuprove kile tulichokusogezea since day one pale tulipokujulisha pia kwamba duka la Paula bana halipo tena, lakini baadhi ya watu pia wameendelea kubisha bana, kama ujuavyo Wabongo, kila mtu anafahamu anachokijua yeye. Baadhi ya watu walisema hapana, duka bado lipo. Bado wengine wakasema mimi nimefunga mzigo wangu sasa hivi kutoka kwenye duka la Paula pale, mbona lipo, nimepita kipande cha Mwenge. Lakini Hot Chamber tulikujuza pia kuwa tutaendelea kukufahamisha undani wa duka la Paula kama lipo au halipo kwako wewe pia, yani ewe mwanadamu ambaye ulikuwa na mpango maybe wa kwenda kufunga paseli yako pale, tukujulishe tu kwamba ni ukweli duka halipo kama tulivyokujulisha mwanzo. Sasa inategemea na uelewa wako. Undani wa stori ya duka la Paula una mambo mengi sana. Nimewahi kukujuza uchache tu kati ya yale ambayo watu wanatamani kuyafahamu. Ukweli wa mambo ni kwamba juzi hapo pia umetazama kupitia moja kati ya kipindi ambacho kinapatikana kwenye television ambacho pia kimerusha undani wa stori ya kufungwa kwa duka la Paula. Hii story ina mambo mengi sana. Unajua ni kwa nini watu wengi wanasikitishwa na kuona duka la Paula halipo tena? Duka la Paula ni moja kati ya maduka ambayo yalisumbua sana akili za watu. Moja ni mtaji mkubwa ambao Paula alitujulisha kwamba ameutumia kufungua duka hilo. Lakini mbili ni kwamba Paula ana watu wengi sana ambao wanampenda na wengi wanapenda kuona anafanya maendeleo makubwa kwenye maisha yake. Ndio maana unaona duka linafuatiliwa sana. Kwa nini limefungwa? Lakini wengine ni moja kati ya watu ambao bado walikuwa na ndoto za kufika kwenye duka hili la Paula, maybe kujishindia angalau hata kakijipensi kadogo tu mtu akajinunulie, kakijiskin, kakijitight, kakijigauni. Lakini kwa bahati mbaya duka hili tunakujulisha halipo tena. Swali la watu wengi ni duka hili limeenda wapi? Labda Paula ana mpango wa kufungua sehemu nyingine ipi? Juma Lokole ametoa majibu. Tena linalokuja ni duka kubwa kweli kweli. Ninasikitishwa pia na wewe ambaye ulikuwa na mpango wa kufika pale kipande cha Mwenge kuingia kwenye duka la Paula, namna ambavyo umekuwa disappointed sasa hivi baada ya kusikia duka lililogharimu takriban milioni 500 za kibongo kulifungua leo limefungwa kiholela hivi, wala hujapewa taarifa yoyote, kwa sababu moja tu, Paula pia hajaweka taarifa yoyote kwenye mtandao wake wa Instagram akitujuza kwamba duka hili linahamia wapi. Amekaa kimya tu. So kumekuwa na stori nyingi sana. Mwanzo nilikujuza pia moja kati ya stori ambazo zipo mtaani ni kwamba Paula ameshindwa kabisa kulipa kodi ya duka lile. Ndio maana imefikia time duka linafungwa. Baadhi ya picha na video chache zilizopigwa na wadau kutokea kipindi ambacho kimehusika pia kwa mara nyingine kuelezea duka hili kutokuwepo kipande cha Mwenge, zinaonyesha undani wa duka hili namna ambavyo ni frame tupu. Kuna baadhi ya wateja pia hii time wakati video hii inachukuliwa walikuja pale Mwenge wakitaka frame hii aliyokuwa anafanyia kazi Paula. Stori za kuhusiana na Paula kushindwa kulipa pango ya eneo hili si za kweli. Ila ukweli wa mambo ni kwamba Juma Lokole anasema Paula amelifunga duka hili kwa sababu ameamua kutafuta sehemu nyingine kubwa zaidi ili afungue duka kubwa zaidi ya hili. Sasa nawaza tu kwa sauti, kama hiki kijiframe kiligharimu shilingi milioni 500 za kibongo, unafikiri hili kubwa ambalo Paula anataka kulifungua sasa hivi litagharimu shilingi ngapi? Wengine wanasema kwamba hii ni janja janja tu. Ukweli ni kwamba biashara imemshinda mtoto, ameona aendelee tu na maisha yake. Humo ndani wengine wanamhusisha pia Marioo kwamba amekuja na bahati mbaya kuwa na mahusiano tu na Paula, biashara zinafungwa. Kwenye mambo ya nyota ukifuatilia vizuri utagundua watu wengi wanalizungumzia hilo, eti nyota hazijaendana kabisa, biashara zinaanza kuharibika mapema kiasi hiki. Wengine wanasema hii itapelekea pia Marioo kuruzi kwenye game yake ya Bongo Flava kwa sababu ni kama nyota haziendani yeye na Paula. Wako baadhi ya wadau wanasema hii kapo hata haivutii kama Paula na Rayvanny. Hii ni kweli kwamba nyota ya Marioo na Paula hazijaendana. Mimi sifahamu chochote kuhusiana na hili. Ewe mwanadamu, zungumza na mimi sasa hivi kwa kuniandikia ujumbe tuweze kwenda sawa. Ila ukubwa na namna ambavyo Paula anatamani kuja na biashara yake nimekujuza. Tumeambiwa huenda ikawa maeneo ya Mbezi huko, so tuendelee kusubiri tu. Kipande cha Mwenge hutotuona tena, na ile frame hatuna mpango wa kurudi. Kwa niaba ya Juma Lokole, hiko ndo kitu ambacho ametujuza mwenyewe, anaitaga uncle wa Paula.
Jambo ni kubwa, watu wengi wanatamani kufahamu mambo mengi zaidi kwa Paula kwenye hii biashara, ila nikutoe tu wasiwasi, bado uko na Hot Chamber na tutaendelea kujulisha kile ambacho kinaendelea, ila frame yetu ndo hiyo imebaki wazi. Nikujulishe tu kwamba hii hapo naitazama inaitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba, mtaalamu wa hiki ambacho nimekusogezea hapa nyuma. Nikisign out mida hapa, baadaye nitarudi tuendelee kubonga pia pamoja. See you next time until we meet again. Mimi naitwa Samba, as I told you before, hapa ni Hot Chamber.